بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. طيب، وأما سورة الناس فقوله قل أعوذ برب الناس فيه إثبات أنواع التوحيد الثلاثة. قوله تعالى قل أعوذ برب الناس، sema nataka hifadha kwa Mola wa watu. Fihi ithbatu anwa'i tauhidi thalatha, hapa pana kuthibitisha sampuli tatu za tauhid. Qala fa inna listi'adhata billah min tauhidi al-uluhiyya, hii kutaka hifadha kwa Allah ni katika tauhidi al-uluhiyya, tauhidi ile ya kumpwekesha Allah kwa kumwabudu, na yeye subhanahu wa ta'ala pekee ndiye anayehifadhi na kuwalinda watu. Wa qawluhu bi rabbin nas fihi ithbatu tauhidi ar-rububiyyah wa tauhidi al-asma'i was-sifat, hapa pana kuthibitisha tauhidi ar-rububiyyah na tauhid ya asma na sifat. Wa huwa mithlu qawli Allahi azza wa jalla fi awwal al-Fatiha alhamdulillahi rabbil alamin. Hii pia inakuthibitisha tauhidi rububiyya na tauhidi al-asma'i was-sifat. Wa qawluhu maliki nnas fihi ithbatu ar-rububiyya wal asma'i was-sifat, hii inakuthibitisha tauhidi rububiyya na tauhidi al-asma'i was-sifat. Wa ilahi nnas fihi ithbatu al-uluhiyya wal asma'i was-sifat, hii inakuthibitisha tauhidul uluhiyya na tauhidul asma'i was-sifat. Ndo akasema wanisbatu baina anwa'i tauhidi thalathati hadhihi an yuqal inna tauhid ar-rububiyya wa tauhid al-asma'i was-sifat mustalziman li tauhid al-uluhiyya. Nisba iliyo baina ya tauhidi hizi tatu ni kusemwa tauhidur rububiyya na tauhidul asma'i was sifat, hizi zote zinalazimisha tauhidul uluhiyya. Wa tauhidul uluhiyya mutadhamminun lahuma, na hii tauhidul uluhiyya nayo inakusanya hizo mbili, inakusanya tauhidul rububiyya na tauhidul asma'i was sifat. Wal maana, maana ya msemo huu, anna man aqarra bil uluhiyya fa innahu yakunu muqirran bi tauhidi rububiyya wa bi tauhidi al-asma'i was-sifat. Maana msemo huu ni kwamba mwenye kukiri akakubali tauhidul uluhiyya kwamba Allah ndiye pekee mwenye kustahiki kuabudiwa, huyu atakuwa amekiri pia tauhidul rububiyya na tauhidul asma'i was-sifat. Lianna man aqarra bi anna Allah huwa al-ma'bud wahdahu fakhassahu bil ibada wa lam yaj'al lahu sharikan fiha la yakunu munkiran bi anna Allah huwa al-khaliq ar-raziq al-muhyi wal-mumit wa anna lahu al-asmaa al-husna was-sifati al-ula. Anayekiri na kukubali kwamba Allah ndiye mwenye kuabudiwa peke yake, akamhusu Allah kwa kumwabudu, kwamba hakuna kinachostahiki kuabudiwa isipokuwa Allah peke yake, walam yaj'al lahu sharikan fiha, hakumjalia mshirika katika jambo la kuabudiwa, huyu anayekiri hivi la yakunu munkiran bi anna Allah huwa al-khaliqu ar-raziqu al-muhyi al-mumit, hawezi akakanusha kuwa Allah ndiye mwenye kuumba kila kitu, ndiye mwenye kutoa riziki, ndiye mwenye kuhuisha, ndiye mwenye kufisha. Wa anna lahu al-asmaa al-husna was-sifati al-ula, na hawezi akapinga kwamba Allah ana majina mazuri na sifa tukufu. Ndio maana akasema wa tauhidul uluhiyya mutadhamminun lahuma, ni kwamba anayekiri na kukubali tauhidul uluhiyya Pia ni lazima akiri kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye kuumba, ndiye mwenye kutoa riziki, ndiye mwenye kufanya kila kitu, na kwamba ana majina mazuri na sifa tukufu. Wa amma man aqarra bi tawhidi ar-rububiyya wa tawhidi al-asma'i was-sifat fa innahu yalzamuhu an yuqirra bi tawhidi al-uluhiyya. Na ama mwenye kukiri na kukubali tauhidi rububiyya na tauhidi al-asma'i was-sifat, huyu itamlazimu pia akiri na kukubali tauhidi al-uluhiyya. Anayekiri kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye muumbaji, ndiye mwenye kufanya mambo yote, akakiri pia majina yake na sifa zake, huyu pia lazima akiri sasa tauhidi al-uluhiyya. Qala waqad aqarra al-kuffaru alladhina bu'itha fihim rasulullah sallallahu alaihi wasallam bitauhidi rububiyya, walikiri na kukubali wale makafiri ambao walipelekewa mtume wa Allah sallam, walikiri na kuikubali hii tauhidi rububiyya. Falam yudkhilhum hadha al-iqraru fil islam, lakini kukiri kwao huko na kukubali tauhidi rububiyya hakuja waingiza katika Uislamu, hakuja waingiza katika Uislamu. Bal qatalahum hatta ya'budu Allah wahdah la sharika lah, bali mtume alipigana nao mpaka wamwabudu Allah peke yake hana mshirika, yani mpaka wakubali tauhidi al-uluhiyya. Walihadha yati kathiran fi al-Quran تقرير توحيد الربوبية الذي أقر به الكفار لإلزامهم بالإقرار بتوحيد الألوهية. وهي inakuja mara nyingi katika Qur'ani uthibitisho wa tauhidi rububia ambao waliikubali makafiri kwa ajili ya kuwalazimisha wakubali pia tauhidi uluhiyya. Wa min amthilati dhalika qawlu Allah azza wa jalla amman khalaqa as-samawati wal arda wa anzala lakum minas samai ma'a fa'anbatna bihi hadaiqa dhata bahja ma kana lakum an tumbitu shajaraha a ilahum ma'a Allah bal hum qaumun ya'dilun. Allah anasema, au yule aliyeumba mbingu na ardhi akakuteremshieni kutoka mawinguni mvua, faambatna bihi hadaiqa dhata bahja, tukaotesha kwa mvua hiyo mabustani mazuri. Ma kana lakum an tumbitu shajaraha, nyinyi hamwezi mkaotesha miti yake. A ilahum ma Allah, je, kuna mola mwingine pamoja na Allah? Bal hum qaumun ya'dilun, bali wao ni watu ambao wanawacha kumwabudu Allah peke yake, wanaabudu vitu vingine. Amman ja'ala al-ardha qararan wa ja'ala khilalaha anhara wa ja'ala laha rawasiya wa ja'ala baina al-bahrayn hajiza a ilahum ma'a Allah bal aktharuhum la ya'lamun. Au yule aliyeifanya ardhi kuwa ni yenye kutulizana, akajalia katika ardhi mito, wajaala laha rawasiya, akajalia vithibitisho majabali, wajaala baina albahraini hajiza, akajalia baina ya bahari mbili kizuizi. Je, kuna mola mwingine pamoja na Allah? Bal aktharuhum la ya'lamun, bali wengi wao hawajui. Amman yujibu almutarra idha da'ahu wa yakshifu as-su'a wa yaj'alukum khulafaa al-ard a ilahum ma'a Allah qalilan ma tadhakkarun. Au yule anayemjibu mwenye kushikika akimuomba, wayakshifu sua, na anayemuondoshea anayeondosha uovu, wayaj'alukum khulafaa al-ardi, yule anayekujalieni nyinyi makhalifa katika ardhi. Je, kuna mola mwingine pamoja na Allah? Qalilan ma tadhakkarun, ni uchache mnavyokumbuka. Amman yahdikum fi dhulumati albarri walbahr wa man yursilu ar-riyaha bushran bayna yaday rahmatihi a ilahum ma'a Allah ta'ala Allahu amma yushrikun.
Au nani yule mwenye kuongozeni katika giza la bahari la bara na baharini, na anayekuleteeni upepo hali ya kuwa ni kubashiria mvua, au baina yadai rahmati, mbele ya rehema zake. Je, kuna mola mwingine pamoja na Allah? Taala Allahu amma yushrikun, Allah ametukuka na hivyo wanavyomfanyia ushirikina. Amman yabda'u al-khalqa thumma yu'idu, au nani anayeweza kuanza kuumba kisha akarudisha kuumba huko. Waman yarzuqukum minas samai wal ardh, nani anayekupeni riziki kutoka mbinguni na ardhi. A ilahum ma'a Allah, je, kuna mola mwingine pamoja na Allah? Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin, sema waambie, leteni dalili zenu mkiwa nyinyi ni wa kweli katika huo ushirikina wenu mnaofanyia Allah. Kwa hiyo aya hizi zote Allah subhanahu wa ta'ala anathibitisha tauhidur rububiyya walioikubali hawa makafiri, lakini ili awalazimishe pia kukiri tauhidil uluhiyya. Kwa nini wanakubali haya yote lakini hawakubali kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye kustahiki kuabudiwa peke yake? Ikiwa wanakubali kwamba haya yote ni Allah anayoyafanya, kwa nini hawasikubali kwamba Allah ndiye pekee anayestahiki kuabudiwa? Qala Sheikh Al-Abbad hafidhahullah, fa fi kulli ayatin min hadhihi al-ayat taqriru tawhid ar-rububiyyah lililzami bitawhid al-uluhiyyah. Katika kila aya katika aya hizi kuna uthibitisho wa tauhidi rububiyya ili kuwalazimisha hawa tauhidi uluhiyya, wamwabudu Allah peke yake, wawache kuabudu kisichokuwa Allah. Fayaqulu fi kulli aya min hadhihi alayati alkhams aqiba taqriri tauhidi rububiyya a ilahum ma'a Allah. Allah anasema katika kila aya moja katika aya tano hizi, baada ya uthibitisho wa tauhidi rububiyya, alafu anauliza nani mola mwingine pamoja na Allah? Wal maana anna man tafarrada bihadhihi al-af'al allati hiya min af'ali llahi wahdahu yajibu an yukhassa bil ibadati wahdahu. Maana ya swali hili analowauliza Allah, analowauliza hawa washirikina, maana ni kwamba man tafarrada bihadhihi al-af'al, ambaye yuko peke yake katika kufanya vitendo hivi ambavyo ni katika vitendo vya Allah peke yake, yajibu an yukhassa bilibadati wahdahu, ni lazima ahusishwe kwa kuabudiwa peke yake, visiabudiwe vitu vingine, sababu hiyo vitu vingine havijafanya lolote katika haya hata moja. Haviwezi kuumba, haviwezi kuleta riziki, haviwezi kuleta mvua. Sasa huyu mwenye uwezo wa haya yote ndiye mstahiki wa kuabudiwa peke yake. Qala lianna man ikhtassa bilkhalqi walijadi wa ghayriha min af'ali llah yajibu an yukhassa bilibadati wahda, kwa sababu mwenye kuhusika na kuumba na mambo mengine yote haya katika mambo ya Allah, vitendo vya Allah, huyu ndiye ambaye anawajibika kuhusishwa kwa kuabudiwa peke yake. Kwa nini vinaabudiwa vitu vingine ambavyo havina uwezo wa lolote katika haya? Wa kaifa yuqalu an takuna almakhluqatu allati kanat adama wa qad awjadaha Allah, kaifa yuqalu an yakuna laha nasibun min alibada wa hiya makhluqatun lillah? Vipi itaingia akilini viumbe, vitu ambavyo vimeumbwa, ambavyo vilikuwa havipo, Allah akaviumba? Vipi itaingia akilini kwamba vitu hivi vilivyoumbwa vina sehemu ya kuabudiwa wakati vimeumbwa kama sisi? Vipi sisi tumeumbwa halafu tuwe na tuna sehemu ya kuabudiwa na sisi tuabudiwe na viumbe vingine? Hatuna haki hiyo. Kwa hiyo hakuna kiumbe chochote kilichoumbwa na Allah ambacho kina haki ya kuabudiwa kwa sababu kimeumbwa. Kama kingekuwa na haki kingeweza kuumba hata nzi, hakijaweza kuumba hata chungu. Sasa vipi kitaabudiwa kitu hicho? Wa kaifa yuqalu an takuna almakhluqatu allati kanat adama, vipi itafahamiwa, itaingia akilini Kuwa hivi viumbe ambavyo vilikuwa havipo, waqad aujadaha Allahu, na Allah akaviumba vikawapo. Kaifa yuqalu an yakuna laha nasibun min alibada wa hiya makhluqatun lillah, vipi vitakuwa na sehemu ya kuabudiwa wakati vimeumbwa na Allah? Kwa hiyo kwa aya hizi na kwa dalili hizi hata za kiakili ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye pekee mstahiki wa kuabudiwa kwa haki. Vitu vingine vyote vinaabudiwa kwa batil, sio kwa haki. Thumma innahu la budda liqabuli alibada wal amali salih min tawaffuri shartain. Sheikh anasema kisha ni lazima ili kukubaliwa ibada na amali njema lazima yakamilike masharti mawili. Thumma innahu la budda liqabuli alibada wal amali salih min tawaffuri shartain, lazima ili ibada zikubaliwe na amali njema zikubaliwe lazima yakamilike masharti haya mawili yafuatayo. Ahaduhuma, moja katika masharti hayo, an yakuna al'amalu lillahi khalisa, ni kuwa amali hiyo imefanywa kwa ajili ya Allah hali ya kuwa safi, mtu hana nia yake nyingine isipokuwa anafanya ibada ile kwa ajili ya Allah, anafanya amali njema hiyo kwa ajili ya Allah. Hadha huwa khalisan, an yakuna al'amalu lillahi khalisan, hakuchanganyia na nia yake jambo jingine. Hiyo ni sharti ya kwanza ya kukubaliwa kila amali. Wathani, sharti ya pili, an yakuna lisunnati nabiyihi sallallahu alayhi wa alihi wasallama muwafiqa, ni kuwa amali njema hiyo imewafik sunna za mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. An yakuna lisunnati nabiyihi sallallahu alayhi wasallam muwafiqa, iwe amali hiyo inawafik sunna na hadithi za mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sababu mtume ndiye amefundisha ibada zote. Ibada zote tunazotakiwa tumwabudu Allah zote ameshafundisha mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo amali ile iwe ndani ya mafundisho ya mtume sallallahu alayhi wasallam. Kama amali haipo ndani ya mafundisho ya mtume, amali hiyo haikubaliwi. Hata mtu akiwa na ikhlas za watu mamilioni, ana ikhlas za watu milioni 10, lakini amali ile iko nje ya mafundisho ya mtume, amali yake hiyo ni bure, anajisumbua bure, anapata tabu bure, haitamsaidia yoyote lolote ikhlasi hiyo. Kwa masharti mawili haya lazima yawepo katika kila ibada, al-ikhlas wal-mutabaa. Mtu anamtakasia Allah ibada yake na pia ibada ile anamfuata mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na ndio maana mambo haya ya bid'a hayakubaliwi kwa sababu hii. Haya masala ya bid'a haya, uzushi huu haukubaliwi, wanajisumbua bure, haukubaliwi sababu wana ikhlas, haya wanafanya kwa ajili ya Allah. Lakini je, masala ya bid'a yako ndani ya mafundisho ya mtume? Hapana, bali mtume ameyakataza. Mtume amekataza. Kwa hiyo ibada zao hizo na mambo hayo wala haitu ibada, uzushi wao huo haukubaliwi. Hata wakitoka majasho mapipa 50, kila mmoja katoka majasho kwa zefe mapipa 50 ya majasho bure, majasho hayo hayana faida yoyote. Fala budda min tajridi al-ikhlas lillahi wahdah wala budda min tajridi al-mutaba'ati lin-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Lazima kusafisha ile ikhlas kwa ajili ya Allah peke yake, na lazima kusafisha mutabaa, kumfuata mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kama ingekuwa amali hizi za bid'a zafaa hizi, kila asubuhi tungetoka na zefe hapa. Zilikuwa ndani ya mafundisho ya mtume, sio tuangojea Rabiul Awwal peke yake. Safar, Muharram, kila asubuhi tutoka na mazefe barabarani, lakini bure, haikubaliwi. Kweli kabisa, ingekuwa inafaa, sisi ndio wa kwanza tungefanya hivyo. Lakini uzushi ni haramu, uzushi ni haramu, tutafanya vipi? Walau wujida al-amalu mabniyan ala sunna wa fuqida fihi shartu al-ikhlas lam yuqbal.
Lau ingepatikana amal imejengewa na kuzingatiwa juu ya sunna za Mtume, umemfuata Mtume katika amali, wafukida shartul ikhlasi, ikakosekana sharti ya hii ikhlas kumtakasia Allah, lam yuqbal, haikubaliwi, kwa sababu ina sharti moja la kumfuata Mtume, haina ikhlas kufanya kwa ajili ya Allah. Liqauli llahi azza wa jalla, waqadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an manthura, tumeyafanya haya walioyafanya makafiri katika amal, tukayafanya ni haba, yani ni vumbi lenye kutawanywa. Walioyafanya makafiri, amali walizozifanya makafiri zote ni kama vumbi lenye kutawanywa, hazina faida yoyote. Kwa sababu gani? Hakuna sharti ya ikhlasi ya kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala. Walau wujida al-amalu khalisan lillah lakinahu lam yubna ala sunna bal buniya ala al-bid'a wal muhdathat fa innahu mardudun ala sahibihi. Lau ilipatikana amal inafanywa kwa ajili ya Allah, imetakaswa kwa ajili ya Allah, mtu haifanyi kwa riaa wala kwa nini, anafanya kwa ajili ya Allah, lakini haikujengewa juu ya sunna za Mtume sallam, bali imejengewa juu ya bid'a na mambo yaliyozushwa, fa innahu mardudun ala sahibihi, amali hiyo inakataliwa kwa mtu aliyefanya hivyo, na ni uzushi huo unakataliwa kwa sababu imekosa sharti ya nini? Ya mutabaa, kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam fi alhadithi almuttafaqi ala sihhatihi an Aisha radhiyallahu anha anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa radd, mwenye kuzusha katika dini yetu hii jambo ambalo halimo, fahuwa raddun, jambo hilo linakataliwa, halikubaliwi. Wa fi lafdhin limuslim man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa radd, mwenye kufanya amali ambayo haipo katika dini yetu, amali hiyo ni mardud, inakataliwa, ghairu maqbuli minhu, haikubaliwi. Hii lafdhi la kwanza, man ahdatha, aliyezusha. Lafdhi la pili si aliyezusha peke yake, aliyefanya. Kila aliyefanya amali ambayo haimo katika dini yetu, amali hiyo ni mardudun alayhi ghairu maqbulin minhu, haikubaliwi. Hii dini ni ya Allah bwana. Ndio maana ameweka vipingamizi hivi. Ingekuwa ni mambo yamewekwa na watu, kila siku kungetokea mambo mengine hapa, watu wanazusha mambo yao wanaachia katika dini. Kwa hii ni dini ya Allah, haitakii kuzusha. Dini imeshakamilika, hatuna haja na ibada nyingine za uzushi, hatuna haja hiyo. Wala yuqalu inna al-amala idha kana khalisan lillah wa lam yakun mabniyan ala sunna wa kana qasdu sahibihi hasanan annahu mahmudun wa nafi'un li sahibihi. Anasema haisemwi kwamba amal ikiwa inafanywa kwa ikhlas kwa ajili ya Allah na isiwe katika sunna, isiwe imejengewa juu ya sunna, wa kana qasdu sahibihi hasanan, na yakawa makusudio ya mtu huyo ni mazuri, annahu mahmudun wa nafi'un li sahibihi, kwamba mtu huyo atasifiwa na amali hiyo itamnufaisha mtu huyo. Haisemwi hivyo kwamba amali ikiwa ina ikhlas peke yake, hata kama haiko katika sunna, basi huyo mtu atasifiwa na amali yake itamfaa. Haisemwi hivyo. Lazima yakamilike masharti yote mawili. Ikhlas peke yake haitoshi na mutabaa peke yake hautoshi, lazima mambo yote haya mawili yawepo. Wa mimma yadullu ala dhalik, katika dalili zinazofahamisha hayo, anna ar-rasul al-karim sallallahu alayhi wasallam qala lis-sahabiyi alladhi dhabaha udhiyatahu qabla salati al-Eid. Mtume sallam alimwambia yule sahabi aliyechinja udhiya wake kabla ya sala ya Eid, alimwambia nini? Shatuka shatu lahmin, mbuzi wako ni mbuzi wa kula nyama tu, si udhiya huyo. Udhiya yule mnyama anayechinjwa baada ya sala ya Eid al-Adha. Baada ya sala ya Eid al-Adha kuna sunna ya kuchinja mbuzi kwa yule mwenye uwezo.
Sasa huyu alichinja kabla ya sala ya Idi. Mtume akamwambiaje? Shatu kashatu lahmin, mbuzi wako uliomchinja ni mbuzi wa kula nyama tu, si udhiya. Sababu udhiya sharti yake ni kufuata sunna, anachinjwa baada ya sala ya Idi. Sasa huyu alichinja kwa ikhlas, kwa ajili ya Allah, lakini hakumfuata Mtume katika sharti hii ya kuchinja baada ya sala ya Idi. Mtume akamwambia hivi, shatu kashatu lahmin, falam ya'tabirha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam udhiya. Mtume sallam hakumzingatia mbuzi wake huyo kwamba ni udhiya. Limadha? Liannaha dhubihat qabla ibtidai waqti adh-dhabhi alladhi yabda'u ba'da salati al-Eid, sababu mnyama ya mbuzi wake hakuchinjwa kabla ya kuanza wakati wa kuchinja, wakati ambao unaanza baada ya sala ya Eid al-Adha. Hii ni dalili kubwa ya kuonesha kwamba lazima mutabaa, kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. والحديث أخرجه البخاري ومسلم. وقد قال الحافظ في شرحه في الفتح: قال الشيخ أبو محمد ابن أبي جمرة: وفيه أن العمل وإن وافق نية حسنة لم يصح إلا إذا وقع على وفق الشرع. Katika hadithi hii inaeleza kwamba amal hata ikiwafiki nia nzuri, nia yake ilikuwa nzuri, amali hiyo haitasihi hivyo hivyo, maadam haiko ndani ya mafundisho ya Mtume haitasihi, illa idha waqa ala wifqi shar'i, isipokuwa ikitokea amali hiyo kwa muwafaka wa kisheria. Kwa masharti haya mawili ni lazima yakamilike katika ibada yoyote. Yaqulu ta'ala: in qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan salihan wala yushrik bi'ibadati rabbih ahada. Ibn Kathir rahimahullah yaqul hadha rukna qabuli al-amal, akifasiri aya hii, hizi ndio nguzo mbili za kukubaliwa amal. Mwisho wa Suratul Kahf ndipo masharti haya mawili yalipochukuliwa, sharti la ikhlas na mutabaa. Faman kana yarju liqaa rabbih falyamal amalan saliha, afanye amali njema. Amali njema ni ipi? Ile iliyo ndani ya mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wala yushrik biibadati rabbih ahada, hapa ndiyo sharti ya ikhlas. Kwa masharti haya mawili yametokana na aya hiyo. وفي سنن الدارمي المجلد الأول صفحة 68 إلى 69 أن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه وقف على أناس في المسجد متحلقين وبأيديهم حصى. Katika Sunan ad-Darimi ni kwamba Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu aliyosimamia watu msikitini wameweka halakati na katika mikono yao kuna vijiwe. Yaqulu ahaduhum, mmoja wao anasema kabbiru mia, semeni Allahu akbar mara 100. Fayukabbiruna mia, wale wenzake wanasema Allahu akbar mara 100. Halafu anasema fayaqulu hallilu mia, semeni la ilaha illa Allah mara 100. Fayuhalliluna mia, wenzake wanasema la ilaha illa Allah mara 100. Wayaqulu sabbihu mia, semeni subhanallah mara 100. Fayusabbihuna mia, wanasema subhanallah mara 100. Faqala ma hadha alladhi arakum tasnaun. Abdullah bin Mas'ud anambia, jambo gani hili ninakuoneni mnafanya? Mnafanya jambo gani nyinyi? Qalu ya aba Abdurrahman hasa na'uddu bihi at-takbira wat-tahlila wat-tasbih, hivi ni vijiwe tunahesabia takbira na tahlil na tasbih, tunahesabu kwa vijiwe hivi. Qala fa'uddu sayiatikum, basi hisabuni pia madhambi yenu. Nyinyi mwahesabu thawabu, hahisabuni pia madhambi yenu. Fa ana dhaminun alla yadhi'a min hasanatikum shay, mimi nadhamini kwamba hakitapotea chochote katika thawabu zenu. Waihakum, kuangamia kwenu, ya ummata Muhammad, enye ummata Muhammad, ma asra'a halakatakum, ni haraka kuangamia kwenu. Haulai sahabatu nabiyikum sallallahu alaihi wasallam mutawafirun, Hawa masahaba wa Mtume bado wako wengi hawajafariki. Mtume ameshafariki, lakini haulai sahabatu nabiyikum sallallahu alaihi wasallam mutawafirun, hawa masahaba wa Mtume sallam bado wako wengi. Wa hadhihi thiyabuhu lam tabla, hizi nguo zake Mtume bado hazijaoza, zipo. Wa aniyatuhu lam tuksar, vyombo vyake bado havijavunjwa. Mtume amefariki karibuni tu. Walladhi nafsi biyadihi innakum la'ala millatin hiya ahda min millati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na hapa kwa ambaye nafsi yangu iko katika mikono yake, hivi nyinyi mko katika dini ambayo ni ongofu zaidi kuliko dini ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au muftatihu baba dhalala, au nyinyi mnafungua mlango wa upotevu. Mbona Mtume hakufanya mambo haya wala hajaamrisha yafanywe? Qalu wallahi ya aba Abdirrahman ma aradna illa alkhair, wakamwambia twaapa ya aba Abdirrahman, sisi hatukusudia kufanya hivi isipokuwa tukusudia kheri. Ni vijiwe hivi twahisabia hizi tahlilat na tasbihat na tahmidat, hatukusudia isipokuwa kheri. Qal wa kam min muridin lilkhairi lan yusiba, wangapi wanataka kheri na hawajaipata. Wa kam min muridin lilkhairi lan yusiba, wangapi ambao wanataka kheri na hawajaipata. Kwa hiyo kheri haitafuti kwa bid'a. Mnafanya uzushi, uzushi ni haramu, hamwezi mkapata kheri kwa bid'a. Ndiyo maana msemo huu wa kam min muridin lilkhairi lan yusiba. Na hawa ndio wanavyosema hili jambo ni la kheri, hili jambo ni la kheri, kuna ubaya gani? Ubaya upo, ubaya umpo, ni uzushi. Mtume hajasema wala hajaamrisha wala hajafanya, masahaba kadhalik hawajafanya wala hawajaamrisha. Mmeyapata wapi mambo haya? Mbona ni ya uzushi? Wa hadha al-atharu awradahu al-Albani fi silsilati as-sahiha raqmu 1005. Athar ya wazi, dalili ya wazi kwamba ni uzushi. Sasa haya wahesabu tahlilati, wahesabu la ilaha illa Allah, subhanallah, Allahu akbar. Je, hayo mnaoyafanya ya kukimbia kimbia mabarabarani na kurukaruka, haya ni tahlilati hizi na tasbihat, wameambiwa msifanye. Mtume hajasema wala hajaamrisha wala hajafanya, kwa nini mnafanya? Je, mambo ya kurukaruka na kucheza cheza. Wa qawlu ibn Abi Zaid rahimahullah anna Allaha ilahun wahidun la ilaha ghayruhu. Kauli ya Ibn Abi Zaid al-Qayrawani rahimahullah kwamba Allah ni Mola mmoja, hakuna mola mwingine isipokuwa yeye. Huwa maana kalimati al-ikhlas, hiyo ndio maana ya kalima hila ikhlas, la ilaha illa Allah, kwamba Allah peke yake ndiye anastahiki kuabudiwa, la ilaha ghairu, hakuna mola mwingine isipokuwa yeye. Wa hiya mushtamilatun ala nafin am wa ithbatin khas. Kalima hili la ikhlas linakusanya kukanusha kuliko enea na kuthibitisha maalumu. Fannafyu al-am nafyu al-ibadati an kulli ma siwa Allah, kukanusha kunakoenea ile la ilaha ni kukanusha ibada kwa kila kisichokuwa Allah, hiyo ndiyo nafyun am. Wal ithbatu al-khas ithbatuha lillahi wahdah, na ithbati khas ni kuthibitisha ibada kwa Allah peke yake, la sharika lah wala nafiyatun liljinsi. La katika la ilaha ni nafia liljinsi, wa khabaruha mahdhufun, khabari yake ni mahdhuf, taqdiruhu haqqun, la ilaha haqqun, la ma'buda bihaqqin illa Allah, hadha huwa ismu la mahdhuf. Walmaqsud nafyu wujudi ilahin bihaqqin siwa Allah, maksudio ni kukanusha kupatikana mola wa haki isipokuwa Allah peke yake ndiye mola wa haki. Walmaqsudu nafyu wujudi ilahin bihaqqin siwa Allah, wa illa fa innal alihata bil batil mawjudatun wa kathira, vinginevyo ni kwamba waungu wa batil wapo na ni wengi. Waungu wa batil ni wengi, masanamu, miti, ng'ombe pia wanaabudiwa. Haya, Hiyo hawa wa batili wako wengi, lakini huyu ndio wa haki, mwenye kustahiki kuabudiwa kwa haki ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Waqad dhakara Allahu anil kufari annahum qalu aja'ala al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Hivi huyu Muhammad anawafanya waungu wengi hawa kuwa ni mula mmoja tu. Inna hadha la shay'un ujab, hili ni jambo la ajabu, wanastaajabu hawa makafiri. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mstahiki kwa kuabudiwa kwa haki peke yake, la sharika lah, lakini vinavyoabudiwa kwa batil ni vingi. Dhalika bi anna Allaha huwa alhaq wa anna ma yad'una min dunihi albatil wa anna Allaha huwa alaliyyul kabir. Hadha wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi.